Mtuishi ndiye alisema hivi, mtasitasita katika njia mbili mpaka lini?
Lini?
Sasa ile kusitasita katika njia mbili ilikuwa inatokana na nini? Na uwanja wa mapambano.
Uwanja wa mapambano.
Sasa Mungu anakuondolea kabisa kusitasita ili usikie sauti hii moja, kwa sababu kipindi hiki katika mlima huu unatakiwa kuhakikisha kwamba unaisikia sauti hii vizuri ili uweze kuzalisha kwa maelekezo yake yeye mwenyewe. Kwa sababu ni wakati wa kuzalisha kwa namna ambavyo kwa kweli hujawahi kuzalisha. Ni wakati wa kuwa na nguvu ambazo hujawahi kuwa nazo. Ni wakati wa kuwa wazungu wanaita precise. Yaani wale wanaoita precision air, maana yake yani akikwambia nafika dakika fulani ni hiyo hiyo. Akikwambia naondoka dakika fulani ni hiyo hiyo. Yaani tumefika mahali ambapo ukizalisha bidhaa zako, yaani ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Amezalisha. Kwa kuwa ndani ya moyo wako au nafsi yako hakuna uwanja wa mapambano. Hapo ndipo zaidi ya 100. Lakini vinginevyo kuanzia huko nyuma kilichokuwa kinaleta shida, kilichokuwa kinachelewesha ni uwanja wa nini? Wa mapambano. Hata yule anayeona aibu kwanza na genge la nyani ni uwanja wa nini? Wa mapambano. Kwamba jamani, hivi nilikuwa nimevaa hivi, watanionaje? Kama nilikuwa nimeshafika juu, watanionaje? Ule ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo Mungu anaufuta. Mungu anaufuta. Kwa sababu huwezi ukaenda zaidi ya 100% wakati huko ndani ya moyo wako kuna uwanja wa nini? Wa vita. Haiwezekani. Kwa hiyo kama vile tunavyosoma kwamba kule juu mahali pao hapakuonekana, hata ndani yako kuanzia leo sauti hizo zingine zilizokuwa zinakutoa kwa Mungu mahali pake pasionekane tena milele. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu, alafu tuhamie sasa kwenye bustani ya Eden. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa kuwa ni Mungu wa ajabu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuondoa kabisa uwanja wa mapambano. Tukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Tunasikia furaha ya ajabu kwa kuwa ni Mungu wa kutisha. Asubuhi ya leo umetakasa kanisa lako, umetakasa moyo wa kila mmoja, umetakasa nafsi ya kila mmoja, umetakasa familia ya kila mmoja. Baba, ninakushangilia kwa ajili ya hayo unayoyatenda kwa damu yako. Imekuwa hata mabishano kati ya kichwa na kanisa kutoelewana kwa ajili ya mradi mmoja ilikuwa kwa sababu gani? Uwanja wa mapambano. Kwa sababu neno la Mungu linasema kichwa na kanisa wanatakiwa wawe mmoja, lakini kwa sababu hii na vita ilianzia kule juu, ilikuwa bado kuna uwanja wa mapambano. Sawa? Hata kwenye taasisi kutoelewana kulikuwa kunatokana nini? Na uwanja huu. Kwa hiyo jana tulipata roho moja peke yake, ndio maana tulifika mahali pa kuondoa nini? Uwanja huu. Madhabahu ni moja, ufahamu ni mmoja, sauti ni moja, njia ni moja ya Mungu Baba. Kwa hiyo ndio maana tumefika mahali hapa. Kwa hiyo mambo yako lazima yaende vizuri kwa damu ya Mungu mwenyewe. Umenipata mpaka hapo? Haya, sasa tuje katika bustani ya Eden. Mungu alilazimika kuendelea kuumba, lakini hapo pembeni alikuwepo nani? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unanielewa? Na ngoja nikwambie, sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini Mungu hakumfukuza nyoka, alimfukuza nani? Basi, umewahi kujiuliza? Ngoja tusome pale. Mwanzo 3:20 na ngapi? 22. Nilishawahi kukueleza ukienda mjini ukakuta aliyevaa t-shirt haijaandika chochote, ameandika tu hivi au 3 2 3, unajua anamaanisha kwamba alifukuzwa Adamu, mimi nikabaki wapi? Bustani ya Edeni. Ana maana hiyo. Zipo t-shirt za namna hiyo. Sasa nataka nikusomee hapa. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala Ni mti wa uzima, ina maana majira ya saba isingetokea. Sijui mnanielewa? Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Nitarudia pale pale 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa mtu. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Lakini hatuoni nyoka aliyemdanganya akifanyaje? Akimfukuza. Kwa nini? Kwa sababu tayari nyoka yuko pembeni, lakini at the same time yuko ndani ya nani? Ya Adamu. Na pia nani? Halafu ameshajiita ni mama wote wenye uhai, yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumfukuza. Ilikuwa lazima Mungu asubiri majira ambayo atakuwepo yeye mwenyewe. Kwa hiyo majira hii imefika, na tunaposema bustani ya Eden tunamaanisha nini? Nafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana sisi hapa kuja kufanana na Mungu Baba, kwa kuwa bado nyoka alikuwepo, lakini leo anaondoka moja kwa moja. Umenielewa? Anaondoka moja kwa moja. Yaani ni hivi, sasa hivi utafunguka macho kumjua Mungu. Hakutakuwepo na maswali. Huu mstari naomba ukausome mara mbili mbili, kwamba sasa hivi sauti ya Mungu utaisikia mahali popote ulipo, ikikwambia hiki acha, hiki fanya. Yaani ile kusitasita haitatokea tena, kudanganyika haitatokea tena, wasiwasi na mashaka kwamba hii ni kweli au hii sio kweli haitakuwepo tena. Hata utagundua kwamba sasa hivi mjini hawatajiuliza maswali kuhusu Siloamu, watagundua kwamba hili ni kanisa la kweli. Umeitika kinyonge, unaona sasa, kwa sababu ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu anafanya nini? Anaung'oa kwenye nafsi za ndani humu na kule nje. Unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikupe siri kabisa. Lazima ujiulize kwa nini Waarabu karne ya 10 walitoka kule na matanga, eh? Wakaja mpaka Bagamoyo, sawa, eh? Wameteremka Malindi wakaja Lamu. Hivi naanza Lamu au Malindi? Naanza Lamu, wakaja Malindi, wakaja Tanga, wakaja Bagamoyo, wakaweka kabisa makazi. Wakasema haitoshi, wakafika mpaka mahali walipopaita bandari ya nini, ya Salama. Hapo wakasema ndio hapo. Karne ya 10, unajua ni mbali sana, eh? Haya, wakafuatiwa na kina Dr. Livingstone na kina Stanley. Kuna jambo hapo mahali hapo, kuna nini? Kuna jambo. Lazima ujiulize kuna nini. Lakini pia lazima ujiulize kwa nini Mjerumani kila kilima cha taifa hili aliweka beacon. Kila kilima unachokijua aliweka nini? Beacon. Na lazima ujiulize kwa nini hakuna taifa ambalo aliweka hazina zake kama hapa. Na hazina zile sio lazima ziwe zinatokea hapa kwa wakati huo. Unanielewa? Kwa hiyo ina maana basi yule nyoka, eh? Yule nyoka malizia mwenyewe. Hiyo simalizii. Ila leo anaondoka kwa damu ya Mungu mwenyewe kabisa. Lakini pia lazima ujiulize kwa nini Kushi kaandikwa katika Mwanzo ngapi? 2. Jana kuna kuhani nilimwambia hivi, Uganda kuna majambazi wengi, ila wakienda kuiba hawazungumzi kwa Kiganda wala kwa Kiingereza, hata kama wanakijua wanaongea kwa nini? Kwa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kina lugha, kina mamlaka ya Mungu ndani. Akisema kaa chini, unasikia kutishika zaidi ya sit down. Ndio nakueleza, yaani kaa chini na mamlaka zaidi kuliko sit down. Sawa. Kwa hiyo lugha hii ilitekwa nyara na majambazi kwa sababu ndani yake kuna lugha, kuna mamlaka ya nani? Ya Mungu. Na hakuna anayejua Kiswahili kilitoka wapi. Eh? Hakuna. Kwa hiyo nataka ujue Mungu yuko hapa tangu enzi hizo.
Somo gani? Shibe yuko wapi? Shibe alileta wageni wawili, moja giant namna hii. Walikuwa wamekaa hapa na mwingine kijana kama mwembamba hivi. Sasa nikazungumza point moja, akafanya namna hii. Hiyo point niliongea hivi kwamba wakati yule rais wa China, sijui bado ndio huyo, anaapishwa, alipo sera yake ya nje alikuja kuitangazia wapi? Hapa. Unajua baada ya kutoka ibadani alisema nakwenda kufanya utafiti kwa nini rais wa taifa kama lile kubwa alipoapishwa sera yake ya kimataifa alikuja kuitangazia wapi? Hapa. Hiyo ndio point aliondoka nayo kwenye ibada nzima. Ibada ya masaa sijui 6. Yeye aliondoka na point moja. Kwa sababu aliona ni kubwa sana kwa jinsi anavyofahamu lile taifa. Point yangu ni kwamba dunia walikuwa wanajua thamani ya taifa hili. Lakini thamani yenyewe ni kwa sababu walijua ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa wapi? Ila leo Mungu amefanyaje? Kaung'oa. Kwa hiyo kaung'oa. Kaung'oa. Ni hivi, sijui siku hizi mnaosafiri. Ukienda Amsterdam, ukienda London, utaiona Nairobi, utaiona wapi, lakini Dar es Salaam huwezi kuiona. Eti huwezi kuiona. Sasa kulikuwa na sababu. Utaona Nairobi, lakini Dar es Salaam haitokei kwenye skrini. Kwa sababu gani? Kitu kizuri lazima kifanyeje? Kikandamizwe ili wasijijue, ili wasije wakajitambua. Kwa hiyo leo ujitambue sasa hivi, kwa sababu mti wa ujuzi wa mema na mabaya umefanyaje? Umeondoka, ili uweze kumjua Mungu Baba. Una furaha? Mimi na furaha zaidi kwa sababu nitamjua Mungu sasa hivi. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa uwanja wa mapambano uliokuwa unasababisha nisite site katika njia mbili, leo umeung'oa wewe mwenyewe kutoka ndani yangu. Nalibariki jina lako kwa kuwa uwanja wa mapambano ndani ya moyo, ndani ya akili na hisia na hiari na matamanio ya moyo umeuondoa wewe mwenyewe ile tabia na ile sauti ambayo ilikuwa inasababisha kila wakati niende kinyume na wewe. Umeing'oa moja kwa moja, mbegu yake, kiini chake moja kwa moja hakitakuwepo tena ndani yako. Nalibariki jina lako kwa kuwa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yule nyoka ambaye alikuwa anampinga Mungu Baba, alikuwa anapinga kanisa, umemng'oa moja kwa moja ndani yako. Nalibariki jina lako kwa kuwa sasa hivi taisikia sauti yako ikinielekeza ya kwamba ikifanya ikiacha kwa ndani yako imekuwa kubwa. Sasa naomba uketi nifafanue hii nafsi ya tatu kwenda nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Sawa? Nafsi ya tatu ya Mungu kwenda nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Sasa nakukumbusha tu mambo ambayo umeshafundishwa kwamba katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza, Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:5, samahani, 5:8, neno linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Sasa tuanze na hapa duniani ambapo Roho alikuwepo, kisha nani? Maji na damu. Maji haya na damu vilitoka kwenye ubavu wa nani? Wa Yesu, ambaye ni nani hapo? Tunaona mstari wa 8 ni Neno. Ngoja niandike hapa ili nielewe ni kitu gani Mungu anafanya.